Naam, kocha wa kikosi cha Azam FC Kalimangonga Ramadhani Mtoro Ongala huyo, kama ambavyo unashuhudia wasili tayari baada namna ambavyo mchezo tu, sikia anachokizungumza.
Asante.
Pole kwa matokeo ya sare mbili, umeambulia alama mbili kanda ya Ziwa, lakini pia tuambie maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Maandalizi yanaendelea kama hivi, tumerudi, kwa hiyo tutaenda moja kwa moja Chambazi kwa kambini na kujiandaa leo jioni na mazoezi, kwa hiyo tutaendelea kama kawaida.
Kocha, umepata alama mbili kanda ya Ziwa. Hii imeshusha morali ya wachezaji wako kuelekea dabi hiyo ya Dar es Salaam?
Jeshi morali, mechi ngumu, unajua kanda ya Ziwa mechi mbili ngumu. Mechi ya kwanza ilikuwa na Kagera, ya pili ilikuwa na Geita. Kutokana na mazingira yenyewe, unajua tunasema viwanja vibovu tumezoea, lakini viwanja vibovu plus maji yale mechi ikawa ngumu sana. Kwa hiyo tunashukuru hata kupata hiyo pointi moja.
Mwalimu, kwa namna ambavyo mmejiandaa kuelekea kwenye mchezo huu, ni kama mna muda mchache hivi mnarejea sasa hivi, maanake mna session ya jioni na kesho peke yake, inawatosha kwenda kukutana game ngumu hii?
Inatosha, inatosha. Tuna believe kwenye squad yetu. So, nadhani ratiba iko mbaya kwa kila mtu, kwa hiyo wote tunacheza kwenye mazingira yale yale. Tuko tayari.
Toka umeipokea Azam FC umekuwa na rekodi nzuri mpaka wakati huu, nafikiri kwenye ligi haujapoteza hata mchezo mmoja. Mwendelezo huu mzuri, hapana shaka unakupa tamaa ya kuhakikisha kwamba unaendeleza rekodi hii kwenye mchezo unaofuata.
Of course tunataka tushinde, tunacheza kwa sababu kushinda. Tunacheza kwenye pressure kubwa, lakini tunaamini squad yetu, tunaamini wachezaji wetu, tunaamini wakipambana siku ya tarehe 25 tunaweza tukaondoka na point tatu. Haitakuwa rahisi, kwa hiyo lazima tupambane. Hiyo ataweza kupambana atashinda mechi.
Pamoja na kwamba mnahitaji kuchukua ubingwa, lakini pia vivyo hivyo kumkuta kinara ambaye ndio mnakwenda kukutana naye, lakini vita pia kwenye nafasi ya pili dhidi ya wapinzani wenu mlioko kwenye nafasi kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, hamjaachana sana. Wao wana alama 38, nyinyi mna alama 37. Inawapa chachu kiasi gani kuhakikisha mnapata matokeo ili walau kusogea pale mlipo?
Sisi hatuwafikirii Simba, sisi tunafikiria mechi yetu kwa mbele yetu, tujaribu kupata point tatu ili tuweze kusogea. Hiyo ndio muhimu. Simba wao wana mambo yao, Yanga na mambo yao, na sisi na mambo yetu.
Kocha, kwa mara ya kwanza kama nitakuwa nakosea utaniweka sawa, unakwenda kucheza dhidi ya Young Africans ukiwa kocha. Mchezo wa kwanza tunakumbuka walicheza na Simba. Hii sasa hivi unakwenda kukutana na Young Africans ambao ni mabingwa watetezi kwa ligi kuu, lakini pia wewe ukiwa unatamani na kikosi chako cha Azam FC kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Pressure ikoje kwa upande wako? Pressure ikoje kwa wachezaji?
Pressure ipo kubwa, sio tu na Yanga tu. Pressure kubwa ilikuwa na Kagera, pressure kubwa ilikuwa na Geita. Hii ndio kazi yenyewe, yani pressure haipungui. Unajua kuna watu wanawekeza hela nyingi sana kwenye hizi klabu na wanahitaji matokeo, si unajua? Kwa hiyo ni kazi ya results. Hamna muda sio kwa vile unampenda mtu fulani nini nini. Kazi ya mpira ni ukiangalia kwenye timu za ligi kuu zote ni za matukio. Kwa hiyo pressure ipo kila siku, sio tu mechi hii, pressure ipo kila siku.
Baada ya kucheza mchezo kanda ya Ziwa, kuna mchezaji yeyote ambaye amepata majeraha?
Watu wote wako fiti na wako tayari kwa kupambana. Ni juu yetu sisi tu benchi la ufundi kuweza kuchagua wale watakaokuja kuanza na watakaa kwenye benchi tuweze kumaliza mechi.
Kocha, dirisha dogo la usajili limefunguliwa, pengine benchi la ufundi la Azam FC mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaweka sawa maeneo ambayo mmeona kulikuwa na shida kwenye kikosi cha Azam?
Nadhani kwenye klabu yote they always wanakuwa wanatafuta kuboresha timu. Kwa hiyo nadhani Azam nayo ni moja yao. Tunaangalia kwenye position tulizokuwa nazo na wapi tunaweza tukaongeza nguvu, na ikitokea mchezaji ambaye ana uwezo anaweza akawa exceptional kwa dirisha dogo, of course why not. Kwa hiyo bado tunaangalia, afu uongozi utawajulisha itapofika muda.
Wewe ni coach, kwa hiyo unafahamu maeneo gani
Mimi nisha point watu wangu, kwa hiyo it's up to viongozi. Kama watakuja sio mbaya, kama hawatokuja tunaendelea, tuna squad nzuri ya kupambana kuweza kutafuta kitu msimu huu.
Na wengine ambao labda mtaachana nao.
Nadhani Ajibu ndio kashaenda Singida, lakini wengine wote ni wachezaji wa Azam.
Mmoja ya watu ambao wana umewapoint kwenye hiyo list, natamani kujua Saido Ntibazonkiza yupo kwenye list?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote kuhusu Kuhusu huyo mchezaji mpaka nyie mtakuja kusikia, klabu itatoa taarifa yenyewe afu mtakuja kujua.
Lakini anafiti kwenye kikosi chako.
No, ni mchezaji mzuri, ana attributes nzuri. Kwa hiyo atafiti kwenye kikosi chochote chochote.
Na ungetamani ungekuwa naye kwenye kikosi chako?
Mimi na wachezaji wazuri sana nao hapa niliokuwa nao. Kwa hiyo tuna squad kubwa, unajua lazima hatuwezi kuingiza tu mtu kwa sababu tunataka, lakini kama mchezaji atokea exceptional okay, but if not, tunao watu, tuna wachezaji wengi sana bado hawajapata nafasi kuonesha uwezo wao. Na tuna sio kama hujaona basi tu tunaangalia mechi na mazingira ya mechi ndio tunachagua wachezaji wa aina fulani.
Kocha, zungumza na mashabiki wa Azam ambao wanakutazama hivi sasa.
Of course tuko disappointed, tumepoteza point 4 kanda ya Ziwa, lakini bado tuna morale nzuri, wachezaji wako tayari kupambana na tunahakikishia tarehe 25 tutapambania, tunacheza kwa ajili yao, tutapambania wao ili wana furaha.